Kwa hiyo wanajenga tu, mradi wanajenga. Nini maana ya wao kuwepo hapa? Kama watoshi tuwatoe, tafuta watu wengine. Sasa kwa nini hamjui tarehe ya kwanza mradi? Yaani akumbuki cha mwezi. Yaani hata mwezi hujui.
Kwani wewe mzee wangu si unajua tarehe iliyoanza kazi? Tarehe ya kustaafu. Unajua? Alafu inakuwaje hujui tarehe ya kwanza kwa mradi wala kukamilika kwake?
Yaani kwa kwanza mradi ameandika tu mwaka. Sasa mwaka mlianza mwaka gani? Mwaka mwezi wa ngapi? Januari, Februari. Si mnaandika ndugu zangu. Why hamjaandika? Na hamjui.
Mimi nakumbuka Mheshimiwa Kiongozi.
Kwa nini hamjaandika kwenye taarifa? Kwani taarifa tunaishia mimi na wewe hapa? Nyinyi mnafikiri inaishia hapa hii?
Sasa naomba tulipokee kiongozi.
Alafu mnafanyaje mkishapokea mheshimiwa nani mteule wa rais?
Nitaisema tarehe.
Unasema?
Ndio.
Tuanze kusainiana mkataba mpya.
Utaenda kumsimulia mheshimiwa?
Hapana.
Eh. Au mimi ndo nitoka hapa sasa nakumbuka mradi wa kituo cha afya Songwe.
Hapana.
Eh.
Naomba nitoe maelezo, mheshimiwa.
Inakuwaje hii?
Mheshimiwa Kiongozi Mkuu wa Mwenge, ni kwamba kwenye mkataba inaonyesha kila kitu, lakini fedha
Mkataba wapi taarifa? Mimi nazungumzia taarifa bwana. Hii si taarifa.
ndio naomba kweli tumekosea.
Kwani mheshimiwa kule mimi nampelekea taarifa, nampelekea mkataba?
Tulitakiwa tuandike.
Kwa hiyo sasa wewe kiongozi warudishie taarifa, waandae taarifa.
Inabidi iwe hivyo.
Sawa.
Yaani haina habari nyingine tena.
Sawa.
Wewe lini mkaona ukaandaa taarifa? Hii ni mradi. Mradi ni plan. Plan project. Plan project yote lazima iwe na tarehe ya kuanza na kuisha. Mimi mnaandaaje taarifa hii bila hivyo vitu sasa? Alafu mimi niende nikasimulie nini kule? Eh? Hata kama ni hadithi. Lazima useme hapo zamani za kale watu wanajua ni miaka fulani huko. Wewe mradi. Tunapokuwa tunatekeleza mradi hata kama ni nguvu ya wananchi au ni nini, lazima tupate kitu kizuri, kitu kinachopendeza. Ndugu zangu wanaofukenya, mradi wetu bado upo katika ujenzi, lakini kuna mambo yanatakiwa yazingatiwe ili mradi uweze kuwa katika viwango na ubora unaotakiwa. Jambo la kwanza ni swala zima la uwekaji wa switch. Kuna switch mmeshaziweka tayari, plaster imepita, lakini switch iko ndani, yani imeingia ukutani, imezama sana. Zile switch zinatakiwa zirudi nje kidogo. Ndio utaratibu wa uwekaji wa switch. Sambamba na hilo, taratibu zingine zote za ujenzi zizingatiwe. Kuna tayari zinaona tayari zimeshawekwa, ndio ujenzi unaendelea, hazijawekewa grouts, ziwekewe grouts, ikiwa ni sambamba na uzingatiaji wa taratibu zingine zote za ujenzi, mradi wetu uweze kukamilika katika viwango na ubora unaotakiwa, bila kusahau uwekaji wa gutters. Maana nimeingia hata store hazimo, kwenye kuweka kwenye hazipo, hata ordering haijafanyika, usisahau. Zingatieni hilo.